Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
A few moments later.
Sasa nimepata comment mingi sana wasee wakiniambia, "We tutafutie hii reply ya Riggy G." Riggy G alireply jana usiku. And alisema hivi.
I've heard the President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa.
Relax.
Sisi ni maengineer. And we shall allocate him work as a fundi. You know engineers design, yeah? Engineers design and supervise construction. Yeye ni mtu ya kufanya.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
But before niwaletee hii clip, ulikuwa unafikiria Kindiki alikuwa anaambia nani hivi?
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Hii viatu tutaanza kukutengenezea in another 2 years. Hii viatu hatutakuwa tunaagiza hatujui kutoka wapi. Tutakuwa tunatengeneza hapa.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya. Tutakuwa tunatengeneza hapa. Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya. Kila hapa mbele, miaka michache inayokuja, utakuwa unalipwa kwa kuwa na miti katika shamba yako.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti. Women will no longer use jembes to till their land. Government will import between 7 and 10,000 tractors into the country.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
I want to promise the country that in the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa, manufactured in Kenya.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
I am not a madman. Am I a madman? I'm not a madman. Mimi si wazimu. Mimi si wazimu. Na mimi si wazimu. I am not a madman. Kwani mimi ni wazimu? Mimi si wazimu.
What did you just say?
Tangu nizaliwe sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
If you want to see swimming lions, how many of you have seen a lion swimming? Go to Lamu. There is a spot in Lamu where lions swim.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
We will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings.
What is the meaning of that now?
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
2 days ago, I had interaction with the owner of AI.
Tena mama.
Artificial intelligence.
What are you saying, bwana?
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
What are you saying?
2 days ago, I had interaction with the owner of AI
What is he saying?
and ChatGPT.
Goodbye.
Oh my God.
I asked him that Kenya is the number one country in the use of social media
Makofi.
In the world.
Huyu deputy president alikuwa amepima speech yake vizuri ama vipi? Ama alikuwa amechanganyikiwa? Hii mambo yenye anaongea hii alikuwa amelenga nani?
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
That man lies without blinking.
Na huyo mtu na Mungu amsamee, na Mungu amuonee huruma, na Mungu amuonee kabisa.
Amsimamie kwa nyumba yake.
Mtu ng'ombe yake imekufa kwa kupe ni mtu ya kuongea kwa mkutano?
Mpaka umefanya postmortem unajua ng'ombe ameuawa na kupe.
Si wakati watu wanaongea ananyamaza.
Sasa wewe ni rais unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe.
What is that?
Even our tourists, they are no longer safe in this country.
Ukiambia utalii wasije na tena unasema sijui oh, mpaka mwaka sijui gani.
Utawezaje kusorotesha uchumi kwa kuambia Wakenya
They have been abusing me, saying I'm nobody in Kenya. I cannot even be a village elder. That's what they have been saying. How come this fellow you are saying he is nobody? He cannot even be the chairman of a cattle dip. How come you are now scared that he has influence? He can influence the international community. It's double speak.
Tutateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US.
What is he saying?
Umeshikanisha hii maneno?
Come again.
If I get the opportunity to run a government, there will be no corruption because there will be no money to steal, because every coin will be used. There will be no coin that will be loitering anywhere for anybody to steal.
Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
When he's not flying, he's planning to fly.
Unaniuliza maswali ati oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si yenu, miguu ya kutembea si yenu.
What?
Mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda?
Okay.
Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
There's nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Wewe Gideon.
Mwambieni Gideon Moi awache hiyo upuzi.
The bad news you read in the headline is not the whole story. It is the story to sell the newspapers.
Tulia kidogo. Bwana wacha Ruto. Tunaomba. Gideon Moi ile maana ako naye pekee amebeba jina ya Mzee Moi. Hana maana ingine.
Hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe.
Usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake.
Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili.
Tusidanganyane, tuambiane ukweli.